Je, la kwanza, Kanisa la Tanzania na waamini wake wote tumefaulu kuinasa na kuiishi liturujia yetu katika hali ya moyo na ushiriki hai, chanya, wenye ujuo na tena wenye kuleta matunda? Kanisa la Tanzania na waamini wote tumefaulu kuinasa na kuiishi liturujia yetu katika hali na moyo wa ushiriki hai, chanya, wenye ujuo na tena wenye kuleta maarifa. Ile Vatikani tu inatuambia wanatumia responsible na nini, kila mmoja kuwajibika na nini. Kwa namna hiyo unakuwa responsible, unawajibika, active participation. Kwa hiyo tunacheza katika namna hiyo, hai, chanya, yenye ujuo. Hatuabudu tusichokifahamu, lazima tujue tunachokiabudu. Huwezi kufanya fanya tu unalopoka lopoka, unapiga piga lugha tu, kama ambavyo labda katika ndugu zetu katika madhehebu ya kunena kwa lugha, na sisi wa charismatic wanasema de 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 abla kadabla sijui na nini, amenena kwa lugha, ameomba. Je, tuendelee namna hiyo? La pili, tunawezaje kuondosha mchanganyo, syncretism, katika maisha ya kiliturujia? Kuna ule wimbo unasema mchanganyo mchanganyo. Tunaimbwaje? Hebu twende. Mchanganyo mchanganyo na Yesu amekata. Mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu amekata. Kukanyaga mafuta kidogo unakwenda na maji ya baraka nayo unayo, dosari kidogo umeishikilia, lakini pia na tunguli kidogo umefunga. Basi la mwisho, kanisa la Tanzania lifanye nini kufutilia mbali mwondoko wa kuzinyanyapaa sakramenti za kanisa na kutafuta majibu nje ya liturujia Katoliki? Kanisa letu la Tanzania lifanye nini kufyekelea mbali muondoko wa kuzinyanyapaa sakramenti za kanisa na kufuata majibu nje ya liturujia ya Kikatoliki? Kuna Wakatoliki wanaoenda kutafuta majibu huko nje, hata kwa waganga wa kienyeji. Na waganga wa kienyeji pia walivyoona wanaambia kwamba msiwe na wasiwasi, hata mapadri wenu huwa wanakuja huko. Hapana. Basi tufanye maazimio. Mimi nachokoza tu. Tufanyeje kama tuko hivyo, kama tunaishi hivyo, kama tumehudumu hivyo? Tunataka nini? Tuhimize zaidi mafundisho na mistagojia, catechesis and mystagogy. Mistagojia ni mafundisho baada ya kupewa kipaimara au baada ya nini, kuendeleza kulea familia hiyo.